Bana Defender, nimekusikiza umerap, umechana. Pia unaelewa kabisa kuna challenge sana, challenge nyingi sana kwa underground ambao wanapanda.
Yeah, kuna challenge nyingi sana.
Ukikutana na labda na uongozi wote, mfano WCB, najua unapenda WCB kwa sababu ndo tuseme ni management ambayo ni kali, kwani ukisema kwa haraka haraka ikikuchukua kwenda viral inakuwa vipesi. Utakutana na Tale hapo, unamwambia nini kuhusu muziki wako?
Yeah, kwa kweli nikikutana na Tale, kwa sababu mimi kama mimi kwanza kuimba nimeanza nikiwa jaki sana na nyimbo nyingi sana zaidi ya nyimbo 30.
Young sana. Wow.
Umeona?
Umeshatoa ngapi? Ambazo kidogo ziko in sample ya demo.
Yanatoa tu kishikaji nasikiza ghetto. Kwa sababu bado sija
Bana, the show imefika CDTI Uyole kwa sababu ya issue kama hizi hapo. Umemsikia mshikaji anasema ana ngoma lakini uko nazo ghetto. By the way, ukikaa nazo ghetto haziwezi kupeleka sehemu yote.
ndio maana nakwambia kikubwa ni support. Nikikutana na mtu kama huyo aliniambia Tale, Babu Tale, kikubwa mimi nitakachomwambia ni kwamba anisupport mtu kama mimi, anipe connection, kwa sababu mimi naamini akinipa upenyo kabisa katika game la Bongo Flava, game la hip hop, naamini nitatusua, nitafikisha mziki wetu mbali ambako unatakiwa. Umeona? Kwa sababu vitu kaa hizo naamini ni kipaji kutoka moyoni.
Okay. Haina noma. Haina noma. Kati ya Young Killer na Young D.
Yeah. Yeah.
Nani yuko damuni kidogo? Ukiangalia hapa nikienda pale nitamchikicha sana, kama nitamshusha sana, nitamdrop sana Young Killer au Young D.
Ambaye nitamdrop kwa swaga zangu za mistari.
Swaga za rapping ni.
Basi na drop wote.
Haina noma, ametisha. Alikuwa ni Defender, amezungumza kwamba kutana na washikaji wote anawakalisha, au sio? Naenda kwa Kevo.
Yeah.
Kevo, mziki wa yani katika mziki mgumu tunaozungumza ni mziki wa yani kuimba ndio mziki mgumu sana kuliko mziki wote. Manake rapping unaweza ukaenda na kapela ukasikika na ukaeleweka, lakini masuala ya kuimba ukikosa beat sometime unaweza ukakosa credit fulani za beat.
Ndio.
Challenge hii hapo kama wewe ushajipanga nayo vipi kuitatua? Yaani ukutana na challenge hii hapo, yani unafanyaje ili mtu akusikiliza katika ile kodi ambayo inatakiwa?
Yeah. Da, kikubwa tunahitaji tu support kutoka kwa wasanii tayari ambao wameshatoka, ambao Mungu ameshawabariki, wameweza kuhit. Kwa hiyo tunahitaji support yao sana kwa sisi mayanga.
Kwa hapa Mbeya ushafanya ngoma ngapi?
Da, kwa hapa Mbeya bado bro.
Okay.
Yeah.
Bana Kevo anakuambia kwa hapa Mbeya bado hajafanya show yoyote, hajafanya ngoma yoyote. Kwa hiyo mimi ni muinspire sasa kuanzia leo.
Ndio.
Huwezi jua lini nitarudi tena. Umeelewa? Natamani next time nikija hapa nazungumza kwamba oh, na kichupa nataka drop. Kumbuka nyuma niko na director. Pia kufanya vitu kama ngoma ni kawaida, tumetoka kushoot madogo fulani lakini sio kesi sana, au sio? Kwa kama unaweza kuwa una ngoma kidogo tunaweza tukazungumza tufanyaje ili tuweze kusaidiana. The show, kaza the show, kumtoa mtu mmoja mahali pamoja, yani mahali sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine.
Ndio.
Ndio kazi ya show.
Ndio bro.
Ndio maana tunapiga mguu kwa mguu mpaka chuo tu chuo, au sio? Leo tuko CDTI Uyole. THOBIAS Mgaza Navigator Inc. Bado sijamaliza. Au sio? Kumbuka tu nyuma ya kamera niko na Junior JR Samuel Sam zake. Yeah, tumetoka kumaliza na Kevo, tunashuka chini hapo. Unaona pia nimebadilisha position, nimedondoka hapa chini kabisa. Naanza mwisho kabisa kwa Taylor. Taylor, inakuwaje?
Yeah, yo. Ah, safi.
Au sio?
Yeah.
Bana, na kitu nataka nikuulize.
Je.
Kukutana na mtu ambaye anataka kuinua kwenye game. Cha kwanza kipi utamhakikishia kwamba akiweka hela yake kwamba haitapotea?
Ah, cha kwanza mimi kumhakikishia ni kutoa ngoma kali. Unajua? Ngoma kali, punch kali, yani nitafanya vitu vya amazing ambazo rapo wote hajawahi kufanya Bongo.
Unajua kumshawishi mtu ni kazi ngumu sana mpaka kuelewa.
Yeah.
Utamshawishi kivipi?
Ah, ndo kama hivyo nilivyokuambia, kwa punch kali, ngoma kali, yani style ambayo unakuja nayo ni mpya yani.
Kwamba ngoma kali.
Ushaona?
Tofauti ambayo tumezizoea.
Yeah.
Au sio?
Ndio.
Wewe kati ya tufanye Rostam pale, nani utamkalisha kati ya Rostam wale nzima unamkalisha nani pale?
Rostam. Rostam si wapo wangapi? Watatu wale au wawili?
Wako watatu. Watatu tunamzungumzia maana unapozungumzia Rostam huwezi kumwacha nani?
Bando.
Bantu, huwezi muacha.
Yeah.
Sasa unamtoaje? Sasa nani hapo utamtoa?
Ah, kiukweli kwa rapo ambao nitapita nayo mimi, ambao nitakuja nayo. Ah, I swear ni mimi wote.
Defender sema nakalisha wote. Na wewe sema nakalisha wote.
Eh, mwenyewe nawakalisha wote.
No, haina noma.
Yeah, so moto wangu mwenyewe si umeuona au bado?
Au sio?
Au unataka tena nikuendelezee?
Haina noma. Tunapata kwa bidada ambaye aliimba kaswida.
Yeah.
Mpe mic. Sister.
Yes.
Kwa hiyo umeniambia unaimba cover.
Yeah.
Natengeneza cover mbalimbali.
Mm.
Kesho na kesho kutwa ikapatikana fursa kwenda kuimba sasa nyimbo yako binafsi. Sawa?
Yes.
Yaani kukutanisha mfano umesema umefanya cover ya na umefanya cover ya Nandy.
Yeah, Ruby.
Ya Ruby, of course, yes, ya Ruby.
Yeah. Yeah.
Kukutanisha na Ruby hapa, kitu gani uchamwambia?
Ai, first of all, kwa sababu namkubali sana yani.
Umkubali sana. Kwa cha kwanza ambacho tunamwambia ni kipi?
Yeah. Yaani akaze.
Akaze.
Kwa sababu pia natamani kuwa level zake.
Umesikia Defender akasema kwamba yeye anahitaji mtu ambaye anaweza kumpush. Wewe hicho kwako ni hujakifikiria kwanza bado?
Kufikiria nafikiria hicho, lakini pia kwamba tunakumbuka kwamba they always, kama nakumbuka wale walisema kwamba management ni wewe mwenyewe.
Ah. Ah.
Kwa hiyo lazima kwanza unaenda kwa unaambia kwamba unisaidie kwanza, lazima mwenyewe unajua kujimanage kama wewe kwanza.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo utahitaji kwa ndio msaada, lakini akachona management yako penye pro, yani ya kwako mwenyewe kama wewe sana.
Ah, unaibu sana.
Sio aibu, kawaida tu.
Bana, hii hapa ni The Show, tuko CDTI Uyole, THOBIAS Mgallah Navigator Inc. Bana, niko na bado sijamaliza. Bana, mpe anayefuata bana. Dada, inakuwaje?
Happy. Fresh.
Ukikutana na dada gani unampenda sana kwenye tasnia ya muziki?
Ruby.
Ruby. Kwa nini unampenda Ruby?
Kwa sababu sauti yake iko so pure yani.
Iko so pure. Oh, so pure. Hamna mi.
Yani haina mikwaruzo kwaruzo, yani akiimba lazima ukae.
Ah. Okay.
Yeah.
Kutana naye utamwambia nini cha kwanza? Anasema ah, nikutana naye huyu hapa Ruby. Unamwambia nini cha kwanza?
Namkubali sana.
Mimi namkubali sana.
Eh.
Ushaweka mikakati ya kutoa ngoma hapa karibuni?
Eh, ipo
Ipo.
jikoni inapikwa eh.
Iko jikoni. Au sio?
Yes.
Bana, Bidada akashikilia mic sio mbaya. Naanzia hapa hapa. Bana, The Show tuko CDTI. Bana, naanza kila mmoja mmoja, nataka nijue mtu anayekutazama sasa hivi anaweza kupataje mitandao ya kijamii.
Sada hapo unaweza ukampata kwenye mitandao ya kijamii, sana sana natumia Instagram. Ukiandika pale Sada Kida unanipata.
Sada Kida, mpe bidada hapo.
Yes.
Tunakupataje? Yani tumesema sasa tumekuona, tumeona kaswida, tumependa sisi mashehe. Tumependa kaswida, tunataka kwenye maulidi inayofuata hapa Mbeya hapa tukuweke. Tunakupataje mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii kwenye Instagram natumia jina la Safianzi.
Ah.
Lakini kwenye Facebook natumia Safia Nzoa.
Okay.
Lakini hivi karibuni nitafungua channel YouTube. Kwa hiyo jina litatoka baadaye.
Wow. Ah, lakini kumbuka tu TCRA sasa hivi mpaka muone mtonyo wa milioni 1, sawa?
Nakumbuka hicho kitu.
Tajipanga eh?
Yeah, nitajipanga sababu ipo kwenye process. Ni muda mrefu umechukua, lakini nitajitahidi nitafungua account.
Namalizia kwa mwamba, kwa mkabidhi mwamba.
Yo.
Bro, jina lako gumu sana hata kwenye kusoma itakusumbua.
Taylor. Taylor au sio unaita Kush, safi.
Au sio?
Yeah.
Bana, tunamaliza na Taylor tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Kwa Facebook unanipata kwa Wizi Halifa TZ Official.
Okay. Kumbe nyinyi ndio mnatuchanganyaga sasa.
Yeah, ila
Tunajua ndio kina Wiz Khalifa, kumbe ndo nyinyi.
mimi mtu wake mbona ananijua mwenyewe Wizi.
Au sio?
Yeah, ananijua.
Ah. Hatari fire.
Yeah.
Bana, wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Ila yeah. Instagram.
Instagram.
Instagram ni Tyler. Hilo hilo.
Taylor peke yake.
Yeah, Tyler TZ.
Okay.
Yeah.
Oh, haina noma. Kevo, mwanangu wa Chugansta. Tukupataje mitandao ya kijamii?
Ja, kupitia Instagram unaweza kunipitia kupitia Kevo Suda Boy, Facebook pia Kevo Suda Boy, pia WhatsApp namba 0765 84 81 43 unanipata.
Ah. Wow. Eh bana, kama umemwelewa Kevo hapo, kama umemwelewa Kevo, hii hapo namba kashakutajia. Wewe cha msingi unamDM tu, au sio? Bana misa. Ah, hatari kama ataje na wasfa kabisa wa WhatsApp. Yaani chap kwa haraka. Bana, tunamaliza na Defender.
Okay. Facebook ni G the Marvelous.
Bro, once again bro. Come again.
G the Marvelous.
Aha. Instagram
Defender tu.
Defender.
Yeah.
Sehemu nyingine tukukupati Twitter.
Hamna huko kote unipate.
Mr. President, amaliza Mr. President. Au utumiagi hivi vitu. Unajua watu wengine bana, ah, mimi hilo situmiagi.
Lazima nitumie, lazima nitumie, lazima nitumie.
Unatumiaga? Okay. Bana, Instagram tunakupataje?
Kwa Instagram unaandika Mr. Rich Feeling 55.com.
Bana, mbona kama kuna uzungu sana hapa? Uzungu mwingi. Bana, Facebook tunakupataje?
Facebook unaandika Ali Makamla utanipata pale.
Au sio?
Nipo pale nimejaa tele.
Okay. Bana, tulikuwa na Mr. President. Nadhani Mr. President ndo katufungia. Mara mwisho wakati tunamaliza pia tulimaliza na Mr. President pia akamaliza. Bana, THOBIS Mgallah Navigator Inc. Bana, kabla sijamaliza nataka nizungumze swali moja la kizushi. Kabla sijamaliza, nianze na nani bana? Mr. President.
Yes.
Kuna usaliti pia unaona endeleaga. Unaweza kumkana mtu kweli unayempenda?
Inategemeana na mazingira ulioulizwa swali. Yaani.
Sasa kutokana na mazingira.
Mazingira unaweza kusema nipo single au sipo single, au unaweza ukamtambulisha kutokana na mazingira.
Okay. Kuna ule usemi unasema kwamba upendo haujifungi. Wewe kwako unatazamaje? Hiyo sentence wewe unaielewaje?
Ni kweli upendo huwezi ukajifunga, lakini kuna muda sasa mazingira ndio kama ninavyong'ang'ania kwenye mazingira na inategemea na mazingira.
Bana, haina noma. Swali langu la kizushi leo limeanguka kwa Mr. President kutoka CDTI Uyole, au sio?
Yeah. Yes.
Bana, cha mwisho ni cha mwisho kabisa kile ambacho nataka kukizungumza as president wa Uyole.
Yeah. Yeah.
CDTI Uyole.
Yes.
Unazungumza nini? Cha mwisho kabisa.
Kwangu mimi ninatoa shukrani za dhati kwa TV na ni Matiya TV. Nashukuru sana kwa ujio wenu hapa. Naomba mje tena na tena, karibuni sana, mjisikie mpo kama nyumbani. Yaani nimefurahi kwa kweli, na nadhani mtatendea kazi hawa jamaa ambao wameonyesha wana uwezo. Kwa hiyo wanahitaji support yenu. Hata kama mtakuja kufanya negotiation, basi njooni tukae chini tuongee ili tuwape uwezo wa kufika mbali hawa vijana wetu. Naamini wanaweza, hata kama hawatawezeshwa, lakini wanaweza, ipo siku tu watatoka.
Au sio?
Kwa hiyo naamini Matiya TV watakuwa wa kwanza wa mfano wa kuigwa. Mtatafuta hata sponsor mje kuwachukua watoto wafanye kazi, wanaweza. Naamini mkiwawezesha napo watafika mbali zaidi.
Au sio?
Ni kweli.
Bana, Mr. President ndo kama hivyo alivyomaliza. THOBIAS Mgaza Navigator Inc. Bana, nataka nizungumze kitu kimoja kabla sijaondoka CDTI Uyole. Bana, nimefika maeneo haya hapa, nimekuta vibe kama lote. Yaani hapa wanaonekana ni wachache tu, lakini behind the camera wapo wa kutosha. Umeelewa? Yaani ni watu fulani ambao wana vibe kama lote. Kwa hiyo mimi sijui nizungumze vipi wewe ambao unanitazama sasa hivi. Kumbuka tu hii hapa ni Matiya TV. Kama ni mara ya kwanza kabisa unatazama channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, share pamoja na kucomment. Bana, behind the camera niko na Junix Jr, Sam ya Samsung na mawezo pia, au sio? THOBIAS Mgaza Navigator Inc. Bana, hii hapa ni CDTI Uyole. Next time sijui nitakuwa wapi, lakini nitakufahamisha. Washikaji umefanya vitu vinavyoeleweka. Pia kama umemtazama mshikaji mmoja umemuelewa, sio mbaya kutucheki. Na link yetu chini hapo napita, unaitazama. By the way, tunakudopisha mpaka chuoni kwenyewe, au sio? Bana, we sign out. Up next time, the point.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.